Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la wajasiriamali nchini ambao wanatumia matangazo ya kulipia kutafuta wateja. Kila wakati wanarusha matangazo, wanatumia sehemu kubwa sana bajeti yao kufanya matangazo Facebook na Instagram ili waweze kupata wateja. Lakini bahati mbaya ni kwamba zaidi ya asilimia 67 ya hao wajasiriamali huishia kuunguza pesa zao. Wengi wanawekeza pesa nyingi sana kwenye matangazo, lakini mwisho wa siku hawapati wateja. Mwisho wa siku wanakata tamaa na kubaki hivyo hivyo bila kurusha matangazo. Kama wewe ni mmojawapo wa wajasiriamali ambao umekuwa ukitumia sehemu kubwa bajeti yako kurusha matangazo ya kulipia, kuwapatia Facebook hela zako ili waweze kuwafikia watu wengi zaidi, wateja wengi zaidi, lakini umekuwa hupati matokeo mazuri. Leo nimekuandalia somo zuri hapa, sehemu ya kwanza, jinsi gani ambavyo unaweza ukaliweka tangazo lako ili liweze kukuletea matokeo mazuri. Na jambo jema ni kwamba ukifanyia kazi hili somo kuanzia sasa hivi, basi kuanzia kesho unaweza ukaanza kuniletea shuhuda ni kwa namna gani sasa watu wameanza kurespond kwenye matangazo yako, watu wameanza kufuatilia kile unachokiandika. Zipo siri tatu hapa ambazo unatakiwa kuzifuata ili tangazo lako liweze kukuletea matokeo mazuri kuanzia sasa. Na jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulizingatia wewe mjasiriamali ni kwamba lazima tangazo lako uliandike lisionekane kama ni tangazo. Watu wengi wanaoingia kwenye mitandao ya kijamii mathalan Facebook, Instagram, TikTok and so ever, wanaingia kule kwa ajili ya kujuana na watu, kwa ajili ya kutafuta taarifa za kuelimisha, taarifa za kuwafurahisha. Ndio maana unaweza ukaona ya kwamba akaunti nyingi za masuala ya taarifa, masuala ya vichekesho, maigizo ndio ambazo zinapata followers wengi, zinapata comment nyingi, zinapata share na likes nyingi. Kwa nini? Kwa sababu ndicho ambacho watu wanakitafuta kwenye mitandao ya kijamii. Ni asilimia ndogo sana ya watu ambao wanaingia kwenye mitandao ya kijamii ili kwenda kununua. Yaani anaingia na mentality ya kwamba leo naenda kununua viatu. Ni asilimia chache ya watu, kama asilimia 3 ya watu ndio wanaoingia wakiwa na nia ya kununua, kwa wanaenda kutafuta kitu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wewe kama mjasiriamali unatakiwa kuandika tangazo lako lionekane sio tangazo. Yaani mtu anapoliona tangazo lako asilione kama ni tangazo, bali aone ni posti ya kawaida ambayo ipo kwa ajili ya kumsaidia yeye. Aone ya kwamba hapa kuna value ambayo unaweza kuipata, thamani inayoweza kuipata. Kama alikuwa anapata shida kwenye anapokuwa anavaa viatu, viatu vinamuumiza, basi unapoleta posti nao posti yako ielezee ni kwa namna gani ambavyo anaweza kavaa viatu vyako na vikamsaidia ili asiendelee kuumia miguu. Kwa unaweza ukaja na posti yako unasema, je, umekuwa ukivaa viatu lakini maumivu yamekuwa yakikusumbua, basi posti hii itakusaidia kukabiliana na hiyo changamoto. Kwa mtu ataisoma ile posti kwa sababu imekuja kwa ajili ya kumsaidia na sio kumuuzia. Lakini mwishoni mwa posti yako sasa ndio unaweza ukamwekea detail za viatu vyako unavyoviuza. Kwa jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ni kutanguliza elimu mbele kuliko biashara. Lazima utangulize kuelimisha na kufurahisha. Yaani tangazo lako likae kwenye mfumo wa kumfurahisha mtu. Mtu asome akiwa analienjoy, lakini pia asome akiwa anaelimika. Lifanyie kazi hilo. Usiweke ikaonekana kama vile ni tangazo, nunua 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 nunua, hapana. Elimisha na furahisha, ila uuze ndani ya kuelimisha, uuze ndani ya kufurahisha. Jambo la pili ni kuwekeza. Lazima uwekeze kwenye headline. Wekeza kwenye headline na kwenye picha na video unazozitumia. Headline na picha na video unazozitumia. Unajua bwana, kichwa cha habari kina nguvu sana ya kuwafanya watu wasome tangazo lako ama walipuuzie. Hata wewe ni shahidi wa hili ya kwamba unapopita barabarani pale umeona magazeti pale yameanikwa pale, cha kwanza kitakachokuvutia kwenda kulisoma gazeti ni kichwa cha habari. Kichwa cha habari. Pengine wewe ni mshabiki wa Yanga, utakapoona pale kichwa cha habari kimeandikwa hatimaye Mayele ameiaga Yanga. Unasema Mayele huyu tunayemkubali anafunga magoli hivi ameiaga Yanga? Hapana. Unasogea pale unaenda kuangalia habari na nini. Sasa kwa vile umekuficha, utanunua ile gazeti ili uende ukurasa wa 18 usome habari nzima. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye matangazo yako unayoiposti kwenye mitandao. Lazima kichwa cha habari, tangazo lako liwe na kichwa cha habari, heading kiwe na kichwa cha habari. Alafu kile kichwa cha habari ukidraft vizuri. Kwenye masomo yanayokuja utaangalia siri gani ambazo unaweza ukazitumia kwenye kuandika headline. Lakini kwa sasa lazima kichwa chako cha